Of course, hii ni Insta Update ya Kaskazini Mix. Basi hapa unapata fursa ya kuja kujua yale yote mazuri ambayo yametokea katika kiwanda cha burudani, sijui huyu kafanya vile, sijui huyu kaletwa hivi na vitu vingine vizuri kama hivyo. Na hii yote basi inakupatia wewe ujuzi mwingi na kufahamu kila kitu ambacho kina happen ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa ni kwamba kitu kimoja tu, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter @Kaskazinimix. Basi nahodha ni mimi Tori Nko, TORYNNKO. Kazi yangu mimi ni kukuhabarishia na kukujuza kwa yale yote ambayo ulikuwa hauyajui. Nikwambie tu usisahau kusubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele ili wewe mjanja wa kwanza kupata kila update news ya kila jambo ambalo linafanyika Tanzania na nje ya Tanzania na duniani kote. Leo hii kwa kwanza ni kwamba hakunaga kitu kizuri kama katika jamii inayokuzunguka upate sapoti, aidha ni kutoka kwa kiongozi ama ni kutoka kwenye familia ambayo upo nayo, kwa wazazi, ndugu na jamaa pamoja na marafiki. Waga inapendeza. Alafu pia hakuna kitu kizuri kama kile ambacho unakifanya, basi hata huyo kiongozi ama huyo mtu ambaye yupo juu yako anakithamini. Huwa inapendeza, inapendeza, inapendeza. Ni kwa mfano uwe unajenga nyumba, alafu mwisho wa siku babako awe anakuja na kucrash, wewe kijana unafanya nini, sijui na vitu vingine vingi kama hivyo, mtu unavunjika moyo. Lakini ikatokea basi unaijenga ile nyumba, alafu ghafla baba anakuja anasema yeah, of course kijana wangu naona unachokifanya, naye anakusupport, sometimes anakuletea lori moja la mchanga, sometimes matofali na vitu vingine vingi kama hivyo. Mtu unajisikia yes, kumbe ninafanya kitu ambacho jamii inaiona na ninafanya kitu ambacho kumbe ni kiko positive katika maendeleo. Sasa hii ni mfano tuna imeweza kudhihirika kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda. Kiukweli ameweza kufanya jambo moja la busara sana, na pia ameweza kuwafurahisha walio wengi, na achilia kuwafurahisha walio wengi, amewatia moyo vijana wengi sana ambao wanajihusisha na sanaa na hususani wale wote ambao wana ndoto katika sanaa. Na hii yote yani ni jinsi gani muziki wa Tanzania unazidi kupata heshima hadi kwa viongozi wetu, na pia tunazidi kujivunia kuwa na viongozi weledi bwana ambao wanazidi kututhamini, wanatusupport kwa kile kidogo ambacho tunakifanya, na mwisho wa siku tunaonekana ya kwamba na sisi ni nafasi katika jamii. Inajulikana kabisa kwamba msanii ni kioo cha jamii, na kioo cha jamii anamulika na kuangazia yale yote ambayo yapo ndani ya jamii. Na ukumbuke pia msanii huyo huyo ana uwezo wa kuiharibu jamii, na pia msanii huyo huyo ana uwezo wa kuinyoosha jamii. Na kwa kuzingatia hayo yote, tumezidi kuyaona matunda ya wale wasanii ambao wanafanya kazi kwa weledi, na pia tumezidi kuona ni jinsi gani taifa letu limezidi kujulikana kupitia wasanii wa hapa nchini. Sasa Baba Kega ni kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: Hongera sana mdogo wangu Official Zuchu, hakika umenifanya nisahau mawazo ya corona. Hongera zaidi Diamond Platnumz. Nadhani sasa umefika wakati wa kuanzisha chuo cha muziki Tanzania kama taifa na ulimwengu mzima kiujumla. Kwa sasa tunapitia katika kipindi kigumu sana, na ukizingatia kiukweli taifa tunapitia katika kipindi kigumu sana, lakini Baba Kegani akaona isiwe kesi, ameweza kumbless mtoto wetu ama msanii wetu mpya ambaye amezaliwa katika kiwanda cha WCB, kiwanda ambacho kinazidi kuzalisha wasanii kila itwapo leo, na ni kiwanda ambacho kinazidi kugawa riziki kwa vijana walio wengi, achilia mbali vijana tu, kuna hadi wazee mule wanafanya kazi na mwisho wa siku wanazidi kujivunia Wasafi. Kwa hiyo Baba Kegani yeye amefurahishwa sana na akaweza kumuunga mkono Madam Zuchu ambaye ni msanii wetu mpya, na kazi yake bwana tumezidi kuziona. Na pia jana alikuwa na uzinduzi wa kuweka nyimbo zake katika Boomplay na vitu vingine vingi kama hivyo, na jana tumeweza kuona mambo mengi ambayo yameongeleka na uzuri wa binti tumeweza kuona, tumeona kipaji chake akimba live na Mbosso na vitu vingi viliweza kuendelea pale jana. Kwa hiyo Baba Kegani akaona siwe mbali, yeye ni mmoja kati ya mdau wa muziki wa Bongo Flava, akaona isiwe kesi bwana, lazima na mimi nimtie binti yetu mkono aweze kujiona ya kwamba na yeye ni mmoja kati ya wale watu ambao wanathaminika ndani ya taifa hili la watu wenye weledi. Hiyo ni story ya kwanza kupitia 255 ya Insta update ya Kaskazini, na sijaishia hapo, ngoja nikuvutie mnyamwezi mwingine. Hivi kwenye busara ama katika jambo huwaga kuna Si ndio? Ishara ya kitu huwaga inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna ujio wa jambo. Ama sometimes unaweza ukalala ukaota, ukaona kama hii ndoto mbona sometimes sielewi na vitu vingine vingi kama hivyo, ukaona kwamba hapa kuna kitu. Yeah, of course iko hivi. Aslay bwana, kwenye ukurasa wake wa Instagram tumeweza kuona baadhi ya clip alizoposti kama vile anashoot video na akaandika ya kwamba ukisikia miuno ya Pasaka chongo ndio hii, mtu kang'ang'aniwa, hatari sana. Hayo ni maneno ambayo Aslay ameweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram na kufanya watu wengi waweze kubaki midomo wazi na kusubiri huo ujio ambao Aslay anaweza kufanya. Na tunajua kabisa kwamba Aslay kwenye muziki wa Bongo Flava ni mmoja kati ya nguzo muhimu sana. Kiukweli ameanzia mbali, kuanzia enzi zile ya naenda kusema kwa mama, akatoka pale akaja akaingia katika bendi ya Moto Bendi, akatoka pale akasimama kama solo artist, na mpaka sasa hivi amezidi kusimama kama solo artist na kuonyesha mchango mkubwa katika music na burudani hapa nchini. Kiukweli amezidi kuitangaza nchi yetu kimataifa na kitaifa pia, na amezidi kuwa mmoja kati ya watu ambao ni inspiration ama ni icon kwa baadhi ya watu, kwa sababu tunajua kuna vijana wengi wanatamani kuishi katika sanaa, na pia tunajua kuna vijana wengi ambao wanatamani siku moja na wao wakawe kama fulani, wakawe kama Aslay, wakawe kama Diamond Platnumz, wakawe kama Alikiba, wakawe kama Enoch na vitu vingine vingi kama hivyo. Kwa hiyo Aslay ni mmoja kati ya mtu ambaye ana mashabiki wengi na pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anapendeza katika nyimbo zake bwana. Kuanzia video huwa anajua kuipangilia, shooting huwa inakaa poa, location pia mshikaji yuko fresh na vitu vingine vingi kama hivyo. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti baadhi ya klipu akiwa anacheza katika video. Kwa hiyo hebu tusubiri tuone ni ujio gani ambao Aslay anataka kutuletea na tukajue nini ambacho wizara ya kichwa cha Aslay ama burudani ya Aslay imepanga, tukione nini mwaka huu wa 2020. Kumbuka kwamba Aslay ni mmoja kati ya watu muhimu katika muziki wa Tanzania. Basi nikiachana na Aslay, sijaishia hapo hapo. Insta update bado inazidi kukujuza na kuzidi kukufahamisha iko hivi. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi jana walikuwa wanakisubiria kwa hamu ni ujio mpya wa msanii kutokea kwenye lebo ya Konde Boy ama Konde Gang. Lebo ya Konde Gang inamilikiwa na msanii kutokea hapa nchini Tanzania anayejulikana ama anayefahamika kwa jina la Harmonize. Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye alitoka katika lebo ya Wasafi. Kiwanda kile kile cha burudani kikamzalisha Harmonize. Harmonize baada ya kuondoka pale naye akaja kuanzisha kiwanda chake kinachojulikana kama vile Konde Gang Music. Hii nayo kazi yake ni kusimamia vijana na kuwaongoza katika sanaa na pia kuwasaidia na wao wapate riziki, na mwisho wa siku na wao wakafikia ndoto zao, achilia mbali kufikia ndoto zao, wakaweze kuisaidia familia zao, wakajisaidia wao wenyewe na wakatimize malengo ambayo wamejiwekea. Hii inakuwa inapendeza, achilia mbali kupendeza, pia inakuwa inavutia, and of course pia inazidi kufanya watu wana wazidi kujiona na wao wana thamani katika jamii, kwa sababu ukimsaidia mtu mmoja umeisaidia jamii ya watu 30 na zaidi, kwa sababu hujajua yule mtu mmoja atakuja kumsaidia nani na nani baadaye, na yule atakayesaidiwa na yule mtu hujajua atakuja kumsaidia nani na nani baadaye. Sasa Konde Boy jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti cover yenye audio ya nyimbo ya Ibra, na ni nyimbo ambayo watu wengi tulikuwa tumesubiri kwa hamu, kwa sababu ni msanii wa kwanza katika lebo ya Konde Gang Music na ni msanii wa kwanza kutoa ngoma akiwa chini ya Harmonize. Kwa hiyo tulisubiri kwa hamu sana na jana ikatimia. Basi katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize akaweza kuandika maneno yaliyofuatia chini ya hiyo clip ambayo aliweza kuposti kama ifuatavyo. Maneno anayoyaandika uzito wake unaweza sema ni mtu mzima aliyepitia shuruba za mapenzi miaka mingi mno. Sasa na umri wake mbona ni tofauti? Akaendelea kumwagika mzee mkavu kama ifuatavyo: ninaamini hata wewe utakapoisikiliza hii karata yake ya kwanza utapatwa na hali hiyo. Anyway, ndizo sifa na utukufu kwa Mungu, azidi kutukuzwa. Brand new song nimeikubali. It is Ibra TZ from Konde Music Worldwide. Hayo ni maneno ambayo Harmonize aliweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram kumpongeza ama kutuletea kijana wake mpya anajulikana kwa jina la Ibra TZ kutokea Konde Boy ama Konde Gang Music Worldwide. Na mwisho wa siku tunazidi kumpata poa, na pia mwisho wa day Tunazidi kupata kizazi kipya. Kwa hiyo sasa hivi tuna watoto wawili wamezaliwa ndani ya msimu mmoja. Amezaliwa Zuchu, amezaliwa na Ibra. Hawa wote ni wasanii kutoka Tanzania. Tanzania ni kiwanda kikubwa. East Africa, Tanzania tuko juu sana, na Afrika kwa ujumla. Tanzania tunajulikana kwa music, ni jinsi gani tunavyofanya kazi kwa weledi na ni jinsi gani ambavyo tunatamani kuona muziki wetu unazidi kufika mbali. Basi kupitia 255 ya Insta update ya Kaskazini Mix kwa upande wa hapa nyumbani leo ninafunga mjadala namna hiyo, na inanipa fursa ya kupakia ungo na kuvuka boda. Sisi tunapaa usiku na mwisho wa siku tunaingia mpaka kwa ndugu zetu hapo Kenya, majirani zetu, marafiki zetu, sehemu ambayo tukipata tatizo tunaenda kupumzika, tunaeleza bwana, mshikaji wangu nyumbani kumenuka, vipi naweza ngapata hifadhi na vitu vingine kama hivyo. Basi isiwe kesi. Kutokea pale nchini Kenya kuna nini? Hebu cheki hapa. Anapita na Mnyamwezi mmoja anayejulikana kwa jina la Bahati. Bahati ni msanii anayetokea pale nchini Kenya, na Bahati ameweza kufanya pia collab na wasanii wa hapa Bongo akiwepo Rayvanny, Aslay, Mbosso. Hawa wote ni wasanii ambao Bahati ameweza kufanya nao ngoma. Sasa Bahati ni mmoja kati ya mtu ambaye ana mashabiki wengi sana, na Bahati ni mmoja kati ya msanii pale nchini Kenya anayependwa sana. Achilia mbali kupendwa pia na mashabiki, alafu pia mziki wake unafuatiliwa na ni mtu ambaye anaimba mziki ambao upo kwenye maudhui ya Injili, yani mziki wa kumsifu Mungu. Yeah, of course. Sasa Bahati ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram picha na ujumbe uliofuata chini unaosema kama ifuatavyo: hii karantini itaisha lini? I need to get my abs back. Mmesema tunalala amka na kulala tu. Hayo ni maneno ambayo mwanamuziki Bahati ameweza kuiandika na hatukujua alikuwa anamaanisha nini. Pengine ni kuhusiana na hizi harakati za corona, kwa sababu inafikia sehemu sasa hivi tunaikiwa limitation bwana, hakuna kukusanyika, hakuna kukaa sehemu ambapo yani hamna kukaa sehemu ambapo mnazidi watu wawili, of course, na vitu vingine vingi kama hivyo. Na katika kujikusanya basi jikusanye kwa sababu maalum, sio unaenda tu ni mradi umeenda, no. Sasa hivi corona imekuwa zaidi ya vita, ni zaidi ya vita, na pia corona ni ugonjwa ambao ukiuchukulia poa lazima uondoke. Kwa hiyo lazima katika yote haya tuweze kukumbuka kwamba corona inaua na ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Sasa Bahati kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuposti maneno ambayo yalisomeka kama hivyo. Sasa ending of the day mimi namwacha Bahati, alafu mwisho wa siku naingia tena, navuka boda, anaingia pale maeneo ya Uganda. Uganda kuna nani? Uganda leo hii napita na shemeji yetu, aliyekuwa shemeji yetu kwa kaka yetu Diamond Platnumz, huyu si mwingine ni Zari the Boss Lady. Nataka nipite naye siku hii ya leo nikufahamishe baadhi ya vitu ambavyo Zari ameweza kufanya katika sikukuu hii ya Pasaka na vitu vingine vingi kama hivyo. Mimi na wewe tunamjua Zari. Zari ni mmoja kati ya shemeji ambaye alibahatika kupendwa sana, na katika kupendwa kule akaweza kutuletea damu mbili za Kitanzania, yani Tiffah pamoja na Nillan. Hawa wote ni watoto wa Diamond Platnumz akishirikiana vema na Madam Zari the Boss Lady. Sasa yote ya yote ni kwamba Zari jana alisherehekea vizuri sikukuu yake ya Pasaka na ikaisha poa. Sasa leo hii kwenye ukurasa wake wa Instagram akaweza kuposti picha akiwa na watoto wake wote wale ambao tunawajua, watoto wake wote watano, akiwa yupo nao katika kitanda kimoja na akisherekea na akiongelea kuhusiana na jinsi gani ambavyo Pasaka iliisha na vitu vingine vingi kama hivyo, mpaka inatia moyo. Unajua hakuna kitu kizuri kama mzazi kukaa na familia yako sometimes, afu mnapiga story na ukiwaangalia watoto wako wamekuwa ni wakubwa, ukicheki bado mama mwenyewe damu ni ndogo, of course inakuwa inavutia, alafu mwisho wa siku inakufanya tena unarudisha utukufu kwa Mungu. Sasa Zari yeye ni mmoja kati ya ma celebrity kutokea pale nchini Uganda ambao wanakuwa na watu wengi na pia ni mfano wa kuigwa, kwa sababu Zari ana watoto wake watano, na katika watoto wake wale watano ni katika umri mdogo, na wote ukiwaangalia ni watoto ambao bado wanahitaji sana wa mama na bado ni watoto ambao ni mahandsome na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa ameweza kuwaposti wote akiwa nao katika chumba kimoja, kitanda kimoja, akipiga nao story, wakicheki movie na vitu vingine vingi kama hivyo, na kuandika maneno ambayo yalisomeka kama ndo hivyo bwana, Pasaka ilivyokata na vitu vingine vingi kama hivyo. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umechukua time yako kunizingatia, kupita pia na Kaskazini Mix, kusubscribe na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Niseme asante sana. Kikubwa tu nikwambie usitoke kando ya Kaskazini Mix, endelea kutufuatilia, na mwisho wa siku nikwambie tu kitu kimoja. Mimi ni Tori Nko, TORYNNKO.